Ladies and gentlemen, according to Oscar Sudi, it's like wajumbe kutoka ODM na wajumbe kutoka Mlima Kenya are not using their brains. Because Oscar Sudi ameanza kulecture them right now. Ukiona Oscar Sudi anawalecture, meaning kuna mahali orders inatoka. Haja kubwa ilikuwa ya kutoa Rigathi Gachagua. Hiyo ndo maana walikuwa wanahitaji hawa wabunge. Sasa nikiingilia kwa wabunge kutoka bonde, kutoka Mlima Kenya, I mean, what you did is too bad. Unaweza vote yes aje ili utoe mtu wenu kwa mamlaka? Unaweza vote aje yes wajumbe kutoka Mlima Kenya ili mtoe Rigathi Gachagua? Alafu saa hii wajumbe kutoka Mlima Kenya wanataka kudump UDA ili watafute chama ingine. Mimi kama mimi ni Rigathi Gachagua, hao watu hata wakiresign, let them just go to that UDA. Hawafai warudi kwa wananchi, bado ni wasaliti. Wajumbe kutoka Mlima Kenya, kama residents wa hapo wananisikiza, hata kama mjumbe wako ataresign before 2027, don't vote for him or her again in that position. Wao ni wasaliti. The same should applies to ODM members of parliament. How comes unaweza vote ili a sitting deputy president atolewe mamlaka kwa sababu amesema abduction inaendelea, kwa sababu amesema hii sisa ni ukora, kwa sababu amesema airport inauzwa? Hiyo ndio inafanya anatolewa kwa kiti. Alafu wajumbe wake wale wa kutoka nyumbani kwao kabisa, the area MP is voting yes to remove him. Alafu as I speak right now, the area MP mahali Rigathi Gachagua anatoka, anataka kutoka UDA. Kwa nini sasa anatoka UDA na ameshafanya makosa? Abaki hapo hapo na hiyo makosa yake. Ikifika 2027 anyoroshwe arudi nyumbani. That is how I'm seeing it. I don't know how you are seeing it. Sijawahi ona wajumbe kutoka Bonde la Ufa wanapigana. Mimi sijawahi ona, na kama mmeshaiona then mnaweza share hiyo clip hata sisi tumtusaidia tuone. Sijawahi ona Oscar Sudi akipigana na Mandago. Sijawahi ona wakipigana. Ukienda Mlima Kenya wanapigana their own son. What are those? Alafu the same same people wanarudi tena 2027 ili wapigiwe kura tena. What are those? Don't vote for those people, please. Ikifika 2027 wacha hao wabunge wenye walitoa Rigathi Gachagua waende nyumbani, kwa sababu hawatumii akili zao. Kama wangekuwa wanatumia akili zao, hawange vote ili watoe. Wangeambia whoever wamewatuma kwamba wacha huyu mtu mpaka 2027 tuamue kama unarudi na yeye kwa debe ama unamdrop. Badala waseme hivyo, wao kazi yao ni kuchukua pesa na kusema yes, they don't want to know, hawataki kujua. Kuna mahali pesa inasaidia. We all know that pesa inasaidia mali mingi sana, lakini kuna zingine ukikula inaweza destroy life yako. So my MPs walichukua 2 million. Sasa 2 million na unaenda kubaki, unaenda kutumia pesa mingi ili ukampeni, kwa sababu ndio wachaguliwe tena. Maybe wanaenda kutumia pesa dunia mzima sasa ndio wapate, kwa sababu wananchi hawawataki, watajaribu kuwanunua. So they will have hard time for their re-election in 2027. So 2 million wanaona ni pesa mingi. At the same time, saa hii wanaona 2 million pesa kidogo sana, wanataka kutoka tena UDA watafute chama zingine. Mimi kama ni Rigathi, ningekuwa Rigathi Gachagua, singekubali hawa MPs wenye wamevote ili atolewe waingie kwa chama yao. Wangeendelea tu kukua hapo kwa UDA na waendelee kabisa na maisha yao. I have never seen a region voting their own son out. I have never seen voting their son ili atolewe. Baada ya kutolewa, abduction zile zimeanza na zikaendelea kuendelea. What are those? Kama Rigathi Gachagua Angekuwa kwa serikali, Justin Muturi angelia vile analia saa hii, kwa sababu hawana watu wao mkubwa, hakuna watu wao. Deputy President sio Kikuyu, Minister for Interior sio wao, then position gani wako nayo ya important? Hakuna. Hakuna position yenye Kikuyu amebaki nayo saa hii yenye iko na nguvu, yenye iko na orders. Hakuna. Remember, Interior Minister ilikuwa inatoka Mount Kenya. Deputy President ilikuwa inatoka Mount Kenya. Ona saa hii vile iko. Tupige tu turubini tuone vile mambo inaendelea, ni mzuri ama si mzuri. According to me, hawa wajumbe wa kutoka Mlima Kenya wote wataenda nyumbani 2027 na mtaniambia kwa hii video. Thank you very much for watching my video. Let us meet in the next video. Subscribe and share.